Serikali imelifafanua swala la mrabaha unaopatikana kutokana na mapato ya kazi za sanaa, ambapo katika ziara yake kwenye ofisi za kituo cha Radio Magic FM, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye ameiambia jamii kuhusiana na lengo la kuandaa sheria itakayosimamia swala hilo.
Unatumia kazi yake kuingiza kipato fulani. Unajua nyinyi mtasema we are promoting them, lakini wewe leo usipopiga mziki kabisa, kuna watu watahama station yako. So unapiga mziki ule kupata kipato fulani. So sisi hoja yetu sisi hapa ni kwamba kazi yoyote ya ubunifu ukiitumia ikakusaidia kupata kipato, kile kipato gawana na yule aliyekibuni. Hiyo ndio concept. Sasa hapa kwetu imekaa hovyo kwa sababu sheria ni ya hovyo, watu wenyewe wanaosimamia wana matatizo yao, lakini we are in the process ya kufumua sheria na watu wenyewe na tutengeneze structure, mfumo ambao huyu naye umwezesha ili abuni kesho na kesho kutwa afanye tena kazi nzuri zaidi ya hiyo anayoifanya. Na lengo letu sisi ni kuwafikisha mahali hawa wasanii wetu waaminiwe na vyombo vya fedha. Vyombo vya fedha vikijua Chege atapata milioni 10 kwa mwezi kwa sababu ya mrahaba. Akienda benki huyu kukopa milioni 500 atapewa kwa sababu wana hakika kuna mrahaba utakuja utalipia deni. Akipata hiyo hela ataongeza investment kwenye kazi anayofanya, utapata kazi bora zaidi. Ukipata kazi bora zaidi utaongeza wasikilizaji. That's the cycle.
Mtazamaji, huyo ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.